Leo tumekuja katika makusudio makubwa ya kuweza kuzindua zahanati. Lakini kabla sijaanza, napenda niwatoe watu mashaka. Kuna wakati watu wanasema tunakwendaje kufungua zahanati ambayo haikukamilika? Nataka nilijibu hili ili niende kwenye mambo mengine. Ndugu zangu, cha kwanza ni huduma ambayo mimi nafsi yangu ndio inayonituma. Nimekuwa diwani 2015 kwenye kata hii sikukuta hata msingi wa zahanati kwenye kijiji chochote. Na mlikuwa na madiwani wengi katika nchi, katika kata hii. Lakini hata wale ambao wanasema pengine mimi nina ugomvi na mtu fulani, lakini mmesoma historia hapa, mtendaji ameisema vizuri. Fedha hizi zimeanza kuja kutoka mwaka 2022, wakati mimi tayari huyo mtu ni mgomvi wangu. Si mnanielewa? Hapa tumeamua kufanya hili jambo. Sikuamua hili jambo kwa kukurupuka. Nimeamua hili jambo kwa makusudi. Nataka niwakumbushe waheshimiwa madiwani wenzangu hapa wapo. Mimi ndo niliotoa hoja kwenye baraza la madiwani juu ya zahanati zetu za mijini zifunguliwe bila kuwa na nyumba mganga. Na nililenga kwa kuona kwenye kata yetu sisi hatukuwa na zahanati hata moja. Na ukiangalia ujenzi wa zahanati unakwenda kwa miaka. Nyumba ya mganga ambayo mnaisikia sio nyumba ya vyumba viwili, ni nyumba ambayo inaweza ikatuchukua zaidi ya miaka 3 kuijenga. Leo hii mimi nimepeleka hoja, wenzangu wameiunga mkono, tunafungua zahanati bila ya nyumba ya mganga. Hivi kati ya mganga na mwananchi anataka kutibiwa, anataka kulalamika nani? Kwani nyumba hiyo anaishi, nyumba hiyo anakaa mwananchi? Dokta mwenyewe kakubali ataishi hivyo hivyo. Wewe unang'ang'ania wa nini? Tegelea oye. Si mnanielewa? Sasa akitokea mtu anasema tungesubiri, tunasubiri nini? Sasa mradi huu ni mradi ambao tumepata fedha kutoka mapato ya ndani. Nataka niwape elimu wale ambao hawajui maana ya mapato ya ndani. Mapato ya ndani ni fedha ambazo sisi halmashauri tunazikusanya kutoka kwenye maeneo yenu. Mnapoona mnachimbwa mchanga, gari inalipa 20,000, ile 20,000 ndio inaenda halmashauri. Si mnanielewa? Kwa hiyo mapato ya ndani, asitokee mtu akasema zile fedha ni zake, sio kweli. Fedha zile zinakusanywa na halmashauri kutoka kwenye vijiji vyenu. Tunakwenda kupanga bajeti. Bajeti ile ndiyo fedha hizi nyingine zinarudi Dondwe, zinakwenda Msolwa, zinakwenda Kilimahewa, zinakwenda Mwalusembe, kulingana na ushapu wa yule mlionayo. Sasa msije mkadanganywa, sisi tumesikia hela zinatoka bungeni, atatuambia mtaalamu, hakuna hela zinatoka bungeni. Na ndio maana hata nilipotaka kufanya haya naanza kuja kwenu, nawaambia mwakani naenda kwenye bajeti, nitakwenda kuleta shilingi kadhaa. Sio unavyofanya? Hata kama angekuwa anafanya mwingine singekuja yeye kukwambia hivyo. Ndugu zangu, tunafungua zahanati hii. Tunafungua zahanati katika mazingira magumu. Lakini nataka niwatoe wasiwasi watu wa Dondwe. Wakati tunafungua shule ya Mpelani, shule ile ilikuwa haina vyoo. Nilitumia nguvu na wenzangu walielewa, wataalamu, tukakubali kuifungua. Leo hii ninapozungumza tayari tumekwenda kujenga matundu 8 pale ya vyoo. Lakini leo hii ninapozungumza, mimi mwenyewe nilichakata chakata tukapata mtu mmoja alitusaidia Dr. Tindwa pale milioni 5, wakaanza kujenga matundu ya vyoo pale. Kwa hiyo nataka niwatoe wasiwasi. Kufungua kwa zahanati hii si kwamba ndo naiaga, hayo mnayoyataka yatakuja, lakini kwanza huduma ianze kupatikana. Lakini pia faida ya kufungua sasa ni nini? Hii zahanati kisha saa hizi tayari imeshapata usajili wa awali. Tunachotafuta sasa hivi, tunachosubiri ni kupata account number ya zahanati. Tukishapata usajili, kwa kuwa tukishapata account number, maana yake zile fedha za gawio ambazo zinaingia kwenye zahanati nyingine na Dondwe pia zitaingia. Ukiacha hii bila kufunguliwa, hizo fedha huwezi kuzipata. Si mnanielewa? Kwa hiyo tunaharakisha hivi. Leo hii tumekaa mwaka mzima pale Tengelea, zahanati ilikuwa haikusajiliwa. Kijiji kilikuwa kinapata tabu. Sasa hivi kijiji pale hakitumiki, zahanati inaingizwa fedha kupitia magawio yao na inaendesha zahanati ya Tengelea pale. Na hapa ndo tunataka kufanya hivyo. Uzuri wa Dondwe ambacho mmefanikiwa, tumeshapata usajili wa awali. Kinachosubiri ni nini? Ni account number. Na kwa nini tumefungua leo tarehe 29? Tunataka mwaka wa fedha usipite ili account number tupate kuanzia mwakani, tuanze mwaka wa fedha, kwa maana kwa mwezi wa tuanze kupata fedha hapa kwetu.
Unasema tuchelewe tusubiri ng'ombe, hatuwezi kuchelewa sisi.
Ng'ombe akija tunamtafuna na kazi inaendelea hapa.
Sasa miradi hii inaendeshwa katika mifumo ya maana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe, tumemaliza bajeti. Lakini baada ya kumaliza bajeti, kama unavyoona namna ambavyo tunavyozungumza hapa, zahanati ina changamoto nyingi. Na kwa changamoto zilizopo hapa, ziko changamoto nataka nimalizane nazo mimi mwenyewe hapa leo. Nataka niwaambie, zahanati hii tunaifungua haina umeme. Leo hii nitakabidhi kwenye serikali 375,000 25 ambayo nadhani itatumika kwa ajili ya kuingiza umeme hapa. Lakini natambua kwamba zahanati hii haina matundu, haijamaliziwa ujenzi wa matundu ya vyoo. Nataka niseme, natoka hapa. Wakati nakuja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, mimi na marafiki wengi. Akaniambia, Manda, nenda, ukifika nenda kawaambie, kwa kuwa wewe ni ndugu yangu, pamoja na kuzuiwa zuiwa kwangu, nitachangia shilingi 500,000 kwenye ujenzi wa choo. Daktari Tindu ameahidi hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu ya kijiji na 500,000 tutakayeileta tunakuja kumaliza tatizo la matundu ya vyoo. Ya umeme natoa mwenyewe hapa leo, nakabidhi hapa kabla sijaondoka. Lakini natambua tunayo changamoto ya nyumba ya mganga. Mimi ndio mmenipa mamlaka, ndio mtumishi wenu. Niachieni jambo la nyumba ya mganga, tunakwenda kuhangaika nayo. Bajeti ya mwaka huu siwadanganyi, imepita. Siwezi kuwadanganya, tumeshamaliza bajeti. Na Dondwe hakuna fedha inayokuja kwenye zahanati. Na ndio maana nikawaambia wale ambao wanataka tusubiri, maana yake tungesubiri bajeti ya mwaka unaofuata ndio tuje tufungue zahanati. Lakini kwenye bajeti ijayo tutapambana tuone kwamba namna gani ambavyo Dondwe tunaweza tukasaidia kuleta nyumba ya mganga. Lakini liko jambo hapa. Hii zahanati tunaifungua haina maji. Na niliwaambia wako rafiki zangu nilikuwa nimeomba visima na waliahidi kunipa visima 8. Na mpaka leo naongea nao wananiambia tunasubiri fedha, visima tutakuletea. Mkurugenzi, hili la maji usilichukue, nitamaliza mwenyewe pia maji. Nitaleta mwenyewe kisima hapa kirefu kwa ajili ya kusaidia hapa zahanati yetu. La mwisho, Mwana Mtengwa anasema tuna shida ya miundombinu ya barabara na mvua zimenyesha sana, zimeharibu barabara. Sisi wote ni mashahidi. Nataka niwapeni taarifa njema. Kwenye bajeti ya TARURA ya mwaka huu ambayo tumeipitisha, tumepitisha fedha milioni 650 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka Mkuranga mpaka Dondwe. Mnanielewa vizuri? Tutajenga kipande kidogo cha lami, lakini sehemu ya fedha itatumika kwa ajili ya ukarabati kwenye maeneo korofi ndani ya barabara yetu ya kutoka Mkuranga kuja Dondwe. Lakini pia tuna fedha tumetenga, maana bajeti tumeshapita, milioni 71 kwa ajili ya kutengeneza barabara kutoka Mtundani kuja Koragwa ambayo inaunganisha Hoyoyo na Tengerea, ambayo kwa awamu ya kwanza kuna watu walikuwa wanajua ni historia. Tumeanza kuifyatua barabara kutoka Koragwa kuja Hoyoyo sasa hivi, na fedha inayokuja tunakwenda kuimarisha kile kipande ili next budget tuweze kupambana tuhakikishe kwamba sehemu nzima ile inaweza kupitika. Lakini pia tumetenga fedha zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kutoka Kiguza kwenda mpaka Hoyoyo kwenda mpaka Kitonga. Nani kama Mama Samia? Nani kama madiwani hao wanaopitisha bajeti? Nataka nimalize kwa kusema tunakwenda kwenye bajeti ijayo, na hivi nawaambia hili, nawaambia physically ili mradi msije mkasema naye kafanya mwingine. Kwenye bajeti ijayo watu wa Tengerea walikuwa wanadhani inawezekana siku moja kata hii ikaenda kujengwa kwenye sehemu nyingine. Kwenye bajeti hii tumepitisha fedha milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kata katika sehemu ya Tengerea ambayo tayari eneo tunalo. Lakini pia tumepitisha fedha milioni 30 kwa ajili ya umaliziaji, uendelezaji wa zahanati ya Hoyoyo ambayo sasa hivi imefika kwenye hatua nzuri. Lakini watu wa Hoyoyo nataka niwaahidi, na hili kwenu liwe deni, zahanati ya Hoyoyo tutakwenda kuimaliza kabla sijaondoka kuwa diwani kwenye kata hii. Tayari nina mazungumzo ambayo naendelea nayo, mambo nadhani yatakaa sawa sawa. Lakini pia tunakwenda kutaka kusajili shule ya Mpelani. Tutapeleka fedha milioni 46 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vingine vya madarasa pale Mpelani. Nani kama mimi?